Says.
Sema amena.
Amen.
Sema amena.
Amen.
Sema amena.
Amen.
Ongeza amena kwa ajili ya Yesu.
Add a clapping for the name of Jesus.
Labani we.
Nabal, Balaam.
Balaam samani. Bilikukuya Mbona uko nabii wa Israeli?
What happened to you? You are a prophet of Israel.
Tena iko n'importe quelle nation.
You are not of any nation, the nation of God.
Taifa la Mungu. Binakutokea.
What happened to you?
Leo punda inaona Mungu, wewe unashindwa kuona Mungu.
The horse can see God, but you fail to see God.
Sababu ulisogeza huduma ukaacha mwenye huduma.
Because you approach, you left the owner of the ministry.
Ulisogeza huduma ukaacha mwenye huduma.
You moved the ministry. You left the owner of the ministry.
Uliacha motere ya gari
You left the engine of the car.
ukaenda na karakasi ya gari.
You went with this outlook just.
Hata uko shofere mwenye ushatembeza na Actros na Actros.
No matter how talented you are, you have driven all kind of time.
Baba Victor, kweli kama mna motere haitatoka pale.
I swear, if you have no engine, it will not move.
Hata uko na upako, hata vilema vikutii, hata wafu wafufuke, usipomkubali Bwana aongoze maisha yako, kuna kukuama pale mbele.
Even if you have anointing, even a mountain, if the people say, if you don't have the Lord to lead your life, there is a danger.
Tunajuaka huduma ya watu wenye hawataenda kafasi
We know the ministry of people will not go far in their lives.
mu maisha yao. Unajua,
You know,
mimi napenda sema hii mfano sana.
I always speak this example.
Petro na Yohana
Peter and John,
banaenda kwa kanisa, banafika, banaona jamaa mmoja hivi, banasema huyu ni ADF wa kanisa,
they went to church. They reached, they saw somebody. They said, this one, this is the liability of the church.
franga yote ya mcheche
All money of the church goes into his pocket.
inaanza ishia mifuko ya umasta, ifo tumtoshe hapa.
We have to move him from here.
Lakini saa Yesu aliendaka, kila mtu alimgabuliaka huduma
But when Jesus went, everybody, she shared the ministry according to how he wished.
kadiri alitaka. Petro banaenda, banakutana jamaa na ikala,
Peter went. They found the person sitting.
banamwambia papa, habari yako?
They asked, how are you going?
Biko ae maana utatoka kwa mlango.
What is going on? Will you not get out of this gate?
Bible inasema akabakazia macho,
The Bible says he stared at them.
akabakazia macho akitegemea kupata kitu kwao.
He stared at them, expecting something from them.
Merci Roho wa Mungu, merci Roho wa Mungu.
Thank you, Holy Spirit.
Tuko na tabia moja mkanisa
We must have one habit
ya bashirika biwete,
of believers that are crippled.
hawakwenda kazi mbili,
They don't have two activities.
ni basurveillant
They are just
kila ka geste mkanisa,
supervisors. Everything that happens, what the person preaching, what is not important is what they put in the pocket.
benye iko na ubiri benye habina maana ndio mimi natia mfuko, vya kukujenga na vitupa huko.
What can build you, you throw them.
Biwete.
Cripples.
Kiwete aliandika pe kanisa,
A cripple, this cripple person,
franga ya kuuza mobafle
the money to buy the speaker goes into his pocket.
inaingia mfuko ya kiwete, akageuka mtu mwenye analemea huduma.
He became like dependent to God, to church.
Mimi nawaza Petro akasema hivi, trop c'est trop.
I think Peter said this, enough is enough.
Biblia inasema ilikuwa kawaida ya Petro na Yohana kwenda kukanisa.
The Bible said this was habit to Peter and John to go to church.
C'est-à-dire walikuwa kanamuona.
It means that they could see him.
Papa Bishop, si vile baba?
That's true.
Inawezekana balikuwa banamuona kila siku.
They could see him every day.
Mais Petro akasema mbo bina exagérer.
Peter said, this is too much.
Akasema leo njoo leo.
Today is today.
Akaambia mwanamke, akaambia ule ndugu, tuangalie.
He told that man, look at us.
Akusemaka niangalie, tuangalie.
He said, look at us.
Utuangalie bien.
Look at us very well.
Hatuna pesa.
We have no money.
Junjo uko na chunga hapa.
Because this is the money we are waiting for.
Hatuna sababu.
We have no gold.
Lakini kila nilicho nacho Yohana anacho.
But what I have,
Yohana iko na chunga aende Patmos.
John is waiting for his.
Mimi hapa niko na fungulo kwa jina la Yesu Kristo.
But I here, I have a key. In Jesus' name, stand and walk.
Simama, tembea. Na mimi natabiri kwa mtu mmoja hapa leo, usimame, tembea.
And I am a prophet. They stand and walk.
Kama una kazi kanisani, pokea kazi kanisani, usimame, tembea.
If you receive the work and the move, the ministries are many.
Huduma ziko nyingi humu, unaweza fanya usimame Commenter batu. Simama, tembea.
Stand up and walk.
Tumesoma katika kitabu cha barua ya Paulo kwa Wakorinto.
We have read the letter of Paul to Corinthians.
Biblia inasema amewafanya wamoja kuwa mitume, wengine walimu, wengine mapasta, wengine wakapata uwezo ya kuponya wagonjwa,
The Bible declares he made some to be disciples, others teachers, others pastors, others get this ability of healing, and others speak in tongues, and others to help.
wengine kusema kwa lugha, na wengine kusaidia. Kama hawezi hubiri, unaweza shauria di.
If you can't help, you can advise.
Kama hawezi shauria, unaweza toa na kazi ya Mungu inaenda.
If you can't advise, you can offer, and the work of God will move forward.
Acha macommentaire, acha macommentaire, tuko tunaenda mbinguni.
Start comments, we are going to heaven.
Maana hapa ni lieu de passage.
But here, we are passengers.
Dunia sio kwetu, kwetu ni mbinguni.
We don't belong to this world. We belong to heaven.
Mambo ya dunia yatapita, Ulaya itapita, Australia itapita, Amerika itapita, Canada itapita, lakini mbingu za Baba zitadumu milele.
This world will pass. The world will pass. Australia will pass. America will pass. Canada will pass. Heaven God will remain forever.
Tabasu ya Rabbi. Faida ya kumtumikia Mungu.
The advantage of serving God.
Faida ya kwanza
The first advantage
ni uhakika wa maisha.
is the insurance of life.
Wakati unatumikia Mungu, uko na uhakika ya maisha.
When you serve God, you have insurance of life.
Iko sasa shoferi amekuwa tembeza gari, niko na assurance.
It's like a driver driving. He has the insurance.
Kongo ndio tunataka assurance ya Sonas.
That's why we call driving license.
Papa Victor, shoferi anatembezana masifu.
Papa Victor. The driver will drive proudly.
Ndio anajua nikigonga tu nyanguzi, niko na assurance.
Because if I knock someone, I have this driving license.
Mkristo anayetumikia Mungu kwa haki anakuwaka na assurance.
A Christian who serves God truly has insurance.
Uko na problemu ya kulilia Bulaya, jua yaelewa uko nani.
You have a problem of going up because you have not understood who you are.
Utakapotoka mkawaida na kuanza kumtumikia kwa Mungu kwa namna nyingine, ni siku utaona baraka.
You get out of no and then start serving God is the day you will see your blessing.
Faida ya pili
The second advantage of serving God,
ya kutumikia Mungu, kuna faida,
we have advantages.
kuna faida
There is advantage.
ni ulinzi
Ask me.
kwa maisha.
Is the protection of your life.
Siku wakati unapitia matatizo,
There is a moment you go through a challenge.
hautafunga.
You may not fast.
Unaambia Mungu, kumbuka ile sadaka yangu nitoaka.
You just tell God, remember my offerings I offered.
Na vinaishia pale.
And that's enough.
Hiki kitu ina déranger kichwa changu, acha niseme.
Let me speak this.
Kumbe
It means
kuko roho ingine inaweza gombana na roho ya mauti.
there is a spirit that can fight against.
Haiko maombi, service ya Mungu.
That is not prayer. It's just the service of God.
Ukipenda useme amen.
If you want to say amen, one day Ezekiel,
Siku moja Hezekia, pepo ya mauti inamtafuta.
the spirit of death looked for him.
Na Mungu anatuma nabii wake papa.
And the God sent his prophet,
Haiko mfumo. Haiko mfumo.
not a witch doctor, not a fool, prophet Isaiah, who was so much feared.
Haiko fu. Nabii Isaya mwenye alikuwa anaogopewa sana Mwisraeli. Mimi nafikiri Papa Bishop ni mwalimu wa Biblia.
I remember Papa Bishop.
Baba, mimi nadhani nabii Isaya alikuwa afaa kiingia mkuru royal,
I think if he could get into court, all king could shake.
wafalme wanatetemeka. Alikuwa nabii mwenye alikuwa na nguvu za ajabu sana, tofauti na Yeremia, sababu walievre msezomo anafikiri.
This prophet was powerful, different from Nehemiah. But they worked in the same season.
Nabii Isaya anamwambia Hezekia,
But Isaiah told Ezekiel, God said, you'll die.
Mungu anasema utakufa, uende tengeneza vitu ya mpale.
Go and fix your things.
Atofe aye Hezekia, hata ujikufishe, kufa utakufa.
No matter what you do, Ezekiel, no matter if you kill yourself, to die, you'll die.
Hezekia akasema sina probleme na wewe, niko na probleme na wewe, mimi natumiki.
Ezekiel said, I have no problem with you. I have a problem with the person I serve.
Akatoka
He left.
akaenda somewhere. Ambia mwenzako ukuwa naenda somewhere.
He went some, akaenda mahali.
Ukipata message usikuwa unagombana na manabii, uende quelque part.
If you get message, don't fight against the prophet. Go somewhere.
Geuka, geuka.
Around. Around.
Bible inasema Hezekia hakugombana na message, hakugombana pia na message.
Ezekiel didn't fight against the message. He didn't fight against.
Akageuka kusource ya message, akasema Bwana, kumbuka kazi zangu na matendo yangu.
He turned to the source of the message. Said, Lord, remember my work and My ark.
Mungu akasema, ndio ulijenga kanisa.
God said, this is true.
Akamwambia wewe Isaya, wewe tena toka pale.
You get out of the place.
Uende ambia Hezekia, mimi Bwana wa majeshi ninasema namuongezea miaka 15.
Go and tell Ezekiel, I, the Lord of God, I increase 15 years.
Kuko vingine vyenye usikwe unajisumbua kutumika tu.
There are other things that you don't want to bother yourself. Just work.
Kuko vyenye priere haitakupatiaka, lakini kazi ya Mungu yenye uko unafanya inakupatia hapo.
Prayer cannot give you, but the work of God you are doing will give them to you.
Kitu cha tatu.
The third point,
Aya ya ya ya. Hapa ndio kwenda ongea kidogo na malizia hapa.
I will speak a little bit here, is the reservation of generation to generation.
Ni akiba ya vizazi kwa vizazi. Unaona hii injili tunayochezea,
You know this gospel we are playing with?
kuna watu walisumbukia.
There are people who suffered for it.
Kuko jamaa moya, Jonathan, banamkamata, banamtia mkatikati, banatola maibu.
There is one person, Jonathan. They arrested him. They put him in the middle.
Unajua maibu ya Goma, usionee macho yako.
They took stones.
Bakikupiga lijiwe moya, unaambia Bwana mikononi mwako
If they stone you one, you tell God, I'm in your hands.
naweka roho yangu.
In your hand I put in my heart.
Mimi ninachokipenda, haleluya, Stefano wanamupiga majiwe, wanamupiga majiwe, lakini hakulaumu.
Amen. They stoned Stephen. They stoned. But he didn't blame.
Watumishi wangapi hapa wakikupiga majiwe mbili unageuka avoka, unageuka juge wa kuanza kushisha watu.
How many blame? When they stone stone, you turn to become a lawyer. You become a judge. That judge people.
Sikia nikwambie ya kwamba huduma haiko furaha tu, mara mia pamoja na uzia, baadaye uzima wa milele.
I tell you, ministry is happy. Later, everlasting life.
Haiko baraka tu.
Not only blessing.
Daudi, merci Saint-Esprit.
Thank you, Holy Spirit.
Daudi akitoka mukijito akilogota majiwe 5, manake anaenda gombana na Goliath.
After coming out of the stream, he took 7 stones. He went to fight his God.
Nikuambia Mkristo moya, ukibatizwa, ukiamini Yesu, ukiogota majiwe 5 ambayo ni huduma, unaanza vita na shetani.
Telling one Christian, if you are baptized, you believe Jesus, if you take a five stones that is ministry, you will start to fight with Satan.
Sema amen, niendelee.
Amen.
Yanike kuwa wengine walizaniaka kwa Yesu salama, kwa Yesu pia mateso.
There is not only peace to Jesus, there is also suffering.
Sasa ile mateso ni kutae muti, kutae arbre juu itoshe matunda mazuri.
That suffering is to trim a tree so that it can bear fruit.
Kama hauitike bakutae, hautazaa matunda.
If you don't accept to be trimmed, you will bear fruit.
Kanisa tuitike batutae,
Church, let us accept to be trimmed,
itika wakuongoze, itika maongozi ya Roho Mtakatifu.
to be led. Accept the leading of Holy Spirit.
Tuko humu kwa mwenye Mungu asakataza sisukiwe. Haiko sami meni interdit kuhuduma yako.
It is not sin, that is order.
Itika vile.
Accept that.
Mwingine walimkatazaka sivale pantalon.
It is forbidden to put on clothes.
Haiko zambi lakini ni interdit kwako.
It is not a sin, but it's forbidden to do.
Fanya vile. Usipofanya utakatwa.
If you don't do, you will be cut off.
Kila mtu maisha katumikia Mungu kwa uaminifu.
Everybody who has served God faithfully.
Hapana mwenye alijiita.
No one who called himself.
Mimi nadhani hakuna kwenye Mungu nitie nguvu.
God encouraged him.
Paulo anaenda hubiri.
Paul went to preach.
Anaambia Waefeso, mbele nikie pale tusinye contrat.
Told Ephesians, before we sign contract,
Mtanipa ngapi?
how much will you give me?
$1000.
$1,000.
Ase hapana, utakupa 500.
We have 500.
Sikia nikwambie, nous avions reçu une mission.
Listen, we have received one mission.
Hakuwezi kuwa merci Saint-Esprit.
Thank you, Holy Spirit.
Hakuwezi kuwa mission bila ordre de mission.
There is no mission with
Ordre de mission yetu ni nini?
order of mission is
Enendeni ulimwenguni wote mkawafanye wana mataifa kuwa wanafunzi.
go to in the entire world and make nations to be my disciples.
Hapana kubalomba pesa kwanza.
Not to ask them money.
Hata Simoni mchawi alikuyaka akaambia Petro, kamata hii monnaie na mie unipe.
Even Simon the witch told Peter, take this money so that you may give.
Petro akapata ufunuo akasema, nikikupatia hiki kwa pesa, gharama yake ni Goligota.
Peter got revelation. If I give this money, the payment is God given for free, I shall give it for free.
Tulipewa bure, tutapana bure. Nikipanda kwenye hii madhabahu ni lazima Mungu anilipe.
If I come to this pulpit, God must pay me.
Na Munyie ndio Mungu atanilipa.
God will pay me through you.
Mais hapana nidiscuter bei.
I will not discuss.
Haiko marchandise.
It is not my time.
Corps de Jésus n'est pas une marchandise. Corps du Christ n'est pas une marchandise à vendre.
Mwili wa Yesu sio maisha position.
Mungu abariki baba yetu Bishop Munganga.
May God bless our father Bishop.
Tuache kuwahusisha watu.
Let us stop selling people.
Watoto wa Mungu haiko marchandise.
Children of God are not merchandise.
Roho za watu haziko marchandise.
Some people are merchandise.
Zilikombolewa kwa damu ya mwana kondoo.
We are saved by the blood of the Lamb.
Kuna gharama zake. Wewe tunakuita unajiita mtumishi wa Mungu.
You call yourself a servant of God.
Kuko binti mmoja hivi wa Kiarabu
There is a one girl from Arabic.
akampatia Yesu maisha yake.
She gave her life to Jesus.
Bakamfai.
What happened to her?
Bakatengeneza mti hapa na mti hapa na mti katikati.
They put a tree here and here. And they put another one in the middle.
Wakamfunga mikono samwe wanatundika hivi.
They bound her down.
Kisha chini wakawasha pine.
Then down there they tied, they burnt the tire.
Ikaanza waka. Mwili inaanza yayuka.
The body started melting.
Mafuta inaanza yayuka.
The oil started melting because of Jesus.
Sababu ya Yesu Kristo. Basi wewe walikumwangia tu mai mugari ushachambana. Ndeza vula hii Ukristo mie.
They pour water, then you are now annoyed.
Bukristo yako ni gilet ni nini?
Your Christianity, is it a vest or what?
Sema amena.
Amen.
Kuna watu walipana gharama na waliona faida ya kumtumikia Bwana.
There are people there. They know the value of serving God.
Katika Ireland
In Netherlands,
kuna mtumishi wa Mungu jina yake Patrick.
there is servant of God called Patrick.
Ule Patrick historia yake ilishangaza sana.
Patrick, his history amazed the Lord.
Alipoamini Yesu, Mungu akaacha uwezo ndani mwake.
When he gave his life to Jesus, God put power inside him.
Historia yake iko namna gani?
How is his history?
Siku moja alikuwa anatoka kuhubiri,
One day he was coming from preaching.
akamhubiri myomba wake.
He preached to his uncle.
Alipohubiri myomba wake, akaokoka, akapatia Yesu maisha yake.
When he preached to his uncle, his uncle was saved. I gave his life to Jesus.
Kisha Patrick akaenda muinjili, akafanya miaka 4.
Then Patrick went for gospel. He spent 4 years there.
Aliporudi akakuta myomba ashakufa
When he came back, he found his uncle had died and they had buried him.
na basha muzika. Patrick akasema c'est impossible, mwende mnionyeshe kwenye mulitia.
Patrick said, this is impossible. Go and show me where you buried him, where you put.
Patrick akamwombea mtu, akatoka mbulongo, akaishi tena.
Patrick prayed. He came out of the tomb and then he lived again.
Kuna watumishi wa Mungu.
There are servants of God.
Siku moja yuko mwinjili,
One day he was in gospel commission.
yuko anatembea na rafiki yake, nyoka ikamluma.
He was moving with his friend. The snake bit him.
Patrick akasema kuanzia leo Muirlande hamtakuwa nyoka.
Patrick said, from today, in this Netherlands, no snake will survive me.
Fanya research, Muirlande hamkuwake nyoka.
I will make a research. In Netherlands, there are no snakes.
Kuna mtu mwingine ni ID na Bala.
There is someone called Nandimba.
Mkijiji yabo balikuwa na kitiaza yabo.
In their village,
Sina sisi tuko na kitiaza yetu kwa bafumu kule.
they had their place where they go for witchcraft.
Kule kwetu Bukavu kwa fasi moja wanataka kuyando
In Bukavu, there is one place called the Buyang, to Kimbirikiti.
kwa Kimbirigiti. Kule Nigeria nako walikuwa na ile fasi yabo.
In Nigeria also, they had a place.
Mtu akwaka naenda hako isipokuwa ba sorcier.
Nobody could go apart from witches.
Saa ID na Bala anaanza huduma,
When he started his ministry,
anaanza implanter kanisa.
he started implementing a church.
Akambeba mwele fasi.
They took him to that place.
Uwepo ya mtumishi wa Mungu, miti ikasimama, miti inakimbia.
At the presence of the servant, the trees stood. Trees run.
Banajiuliza huyu ni mtu wa namna gani?
They said, which kind of a personality?
Akadelivre ile place.
He delivered that place.
Kwetu Bukavu kuko baba mmoja jina yake Yohana Njugwe.
In Bukavu, there is one father called John Dibwe.
Eh bwana, kama nyinyi mnalipa bato,
If you pay for sheep,
Yohana Njugwe akifika Bukavu
when he comes to Bukavu,
iko na besoin ya kwenda ubiri.
he wants to go and preach.
Anaambia baba sina transport.
He tells father, I have no transport.
Kufunga na kufungula alikuwa Bukavu,
At the blink of an eye, he finds himself in Goma.
anajikuta na Goma. Ni watu kama na sisi.
He was in Bukavu with us.
Kuna mtu mwingine wa haiko wa mbali,
There is now one person is not from far.
banamuita Kitoga.
He's called Kitoka.
Muvita na sisi,
In 1996, he was in his office.
anaikala mubiro, banatupa grenade.
They threw the bomb.
Grenade inakuya mpaka kumeza ya mtumishi wa Mungu.
The grenade came up until to the table.
Grenade na fubala.
Then it didn't explode.
Hapa mu 2023
In 2023,
Mtumishi wa Mungu pia Lungwa
Servant of God, Pianimo, before he died, in Ephesus,
kabla hajakufa muite msepake chai ya Bukavu.
In Bukavu, in my presence, I testified it.
Mimi macho yangu niliviona. Kulikuwa kunafanyika mkutano ya uamsho.
There was a service of revival.
Mtumishi wa Mungu Bialungwa anasimama.
He was there standing.
Anaambia sema simutoke kwa milango.
He says, ushers, get out of the way.
Malaika wanatafunga milango.
Angels want to call.
Mpepeo inakuya.
The wind came.
Milango inafunga pu.
It poured.
Upako.
The miracle entered the church.
Mbele ya kufa.
Before he died,
Alikuwa anagonjwa mu Biofarme Bukavu. Alikuwa anagonjwa mu Biofarme Bukavu.
he was suffering from that hospital.
Akaambia Bwana, sikia masuja, sikia masuja.
Told Lord, listen to these heroes.
Bwana, mimi siwezi kufa saa dende.
I cannot die like a bird. No.
Il faut kukua alama.
There must be a sign.
Akakamata nguzo moja ya chuma.
He hold one pillar that helped me because I have seen my fellow angels that we served with.
Akasema munisaidie sababu naona malaika wenzangu tuliotumika nao wanakuja kunichukua.
They are coming to take me.
Akabana hapa, akabana na hapa.
He hold here. He hold this sign.
Akasema Bwana, awe mgonjwa awe mufu, natangaza miujiza.
He said, Lord, and a sick person, I announce the miracle.
Uliza Bukavu, morgue zote zikatoka mu watu 2023, batu bote walikuwa wagonjwa bakafufuka.
Ask in Bukavu. All mortuaries, people came out. All people were sick. They were resurrected.
Shujaa akakufa.
The hero died.
Alipokufa sasa, serke yake, mtu mmoja alikuwa na nyonjo,
When he died, his coffin, one person had a hump.
akagusa kuserke, nyonjo kapona.
He touched the coffin. The hump was killed.
Mtu mwenye alikuwa anakufa anagusa kuserke, kifo ya mtumishi wa Mungu ikabakia histoire.
The person was dead. They touched the coffin. Mouth of servant of God. It remains a history.
Kwenye walienda muzikia, balosi banakia cheza kange,
Where they went to bury the witch came.
moto iliwaka ikabana balosi. Hapana kucheza na mtumishi wa Mungu.
Don't play with the servant of God.
Sasa sikia nikwambie, kuna watu wametoka mazile ya agano.
Let me tell you, there are people who have come from them.
Usikuwe na tabia ya kusema mtumishi wa Mungu mwenye hujui ametoka mwagano gani.
Don't have this habit of speaking to the servant of God you don't know.
Historia ya mtu wa mwisho nimalizie.
Let me speak this last story.
Reverend Mukwege.
Reverend Mukwege,
Ba missionnaire balipofika,
missionaries, when they came,
balifikiaka Bukavu fasi moya banaita Walungu,
they reached Bukavu at the place called Walungu, inside of Chirang.
kote ya Chierano. Wanafika Chierano,
They reached Chirang.
bandugu wakawakimbiza,
They chased them.
wakawafukuza.
They chased them, of course.
Bamasta wakakimbia,
They ran.
bakaenda Kaziba.
They went to Kaziba.
Walipofika Kaziba, papa, watu ya Kaziba wakapata ufunuo.
When they reached Kaziba, they got revelation.
Hapa kwetu hakutokee kiazi,
There is no sweet potatoes.
hapa hakutokee muogo, tukimbize hapa watu kweli.
There is no cassava here. Are we supposed to chase these people?
Bakaba protéger.
They protected them.
Kama kuko bose wa kwanza Bukavu ni Muzibaziba. Kama kuko tajiri wa kwanza
If there is the first rich in Bukavu,
anaweza kuwa ajue sema memkonte iko na 10 millions de dollars, sababu walipokea watumishi wa Mungu.
but a child, because they received the servant of God.
Mukwege aliitika mateso ya huduma.
Mukwege accept the suffering of the ministry.
Historia ya Mukwege ni namna gani?
The history is like this.
Alikuwa anaenda ubiri na anajifunika drape.
He could go to preach and cover himself with his bed sheet.
Mama, drape.
Bed sheet.
Anaenda ubiri.
He could go when he's covered.
Mungu akamfurahia Mukwege.
God was pleased by him.
Akafanya agano naye.
He made a covenant with him.
Akasema wewe utajulikana kama dunia yote.
Said, you will be known in the entire world.
Nani mwajua Mukwege huko?
Who doesn't know Mukwege? Nani amujui?
Na haiko bale tu.
Not only him.
Mama, si unajua historia ya Ruigita? Babu yako mama, chapia Yesu makofi. Ni babu ya mama mchungaji.
Clap for Jesus.
Ruigita ndio represent kwanza wa Sepal.
Rigita is the first representative of CEPAC.
Bato maskini. Bote ni matajiri. Kumtumikia Mungu mna faida.
Serving God, there is a profit.
Ambia mtu, salimia mtu mmoja, mwambie hivi.
Tell someone,
Tumika kwanza, acha kulipisha na uyatumika.
serve first, don't start asking for money before you work.
Ule akusikia, geukia mwingine.
Turn to somebody else.
Umwambie hivi, banakulaka matunda naisha hivyo.
Tell them, they eat the fruit when they are already ripe.
Jo generation tuko nayo.
This is the generation we have.
Nishawahi ombea mtu fasi moja.
I have prayed for someone somewhere.
Alikuwa na matatizo ya ajabu sana.
He had a problem. He had a terrible problem.
Mungu akamjalia neema, akapona.
God granted him grace. He was healed.
Ndugu yangu akaniambia, uko distrait,
One person told me, you are absent-minded.
uko farceur.
You are insane.
Mimi Mungu anisaidie nifanye vile ulifanya.
If God helps me to do what you did, I will give the bill.
Nikupiga facture ya bien. Nikamwambia, haujue we unaua wale wenye wanakuja nyuma yako.
I said, you don't know. You are killing those who are coming behind you.
Nikiua huduma yangu leo, wale wanaokuja nyuma yangu na waacha matatizo.
If I kill my ministry, those coming behind me, I put them into trouble.
Kutumikia Mungu mna faida yake.
Serving God, there is a profit.
Kutumikia Mungu mna faida yake.
Serving God, there is its profit.
Simama tuombe Mungu.
Stand up so that we pray God.
Nitasihi baba mchungaji atusaidie kwa hii maombi.
Na iya mini damu ya namu moko. Inua mikono tuombe.
Lift your hands.
Kwa neno lako Mungu, tende kazi pamoja na mtu yeyote ambaye amesikia ujumbe huu. Tusijitangulize mhuduma, bali mwenye huduma atutangulie. Kadiri ulivyoita walimu, wahubiri, manabii, wachungaji, wanaosaidia, kila mtu yeyote ambaye yuko hapa tengeneze kitu hapa. Tunakushukuru sababu unabariki kila mmoja ambaye amesikia ujumbe huu. Ubariki mnenaji. Tunarusha makofi kwa ajili ya mkono. Kadiri mnasimama, tulete sadaka ya Injili. Mungu atubariki.
May God bless us.
Mungu akubariki.
God bless you.
Mungu awabariki.
May God bless you.
Mungu awabariki.
May God bless you.
Mungu awabariki.
May God bless you.
Mungu awabariki. Ya ami napa napa kwa imani iwe uniacha hapa ulio Bwana na uwe kwa damu, kwa damu wani Mama Dorika ulio enapa
May God bless you.